Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameelezea mipango yake kuhusu mustakabali wa Gaza katika hotuba yake kwa bunge la Marekani iliyosusiwa na wengi wa wabunge wa Democrat, huku maelfu ya watu wakiandamana nje. Bwana Netanyahu amesema Israel itahitaji kudhibiti usalama wa eneo la Gaza na kutaka eneo hilo lisidhibitiwe kijeshi na makundi ya msimamo mkali. Aidha, amesema linapaswa kusimamiwa na Wapalestina. Skola Kisanga na maelezo zaidi.
Give us the tools and we'll finish the job. Today, as Israel fights on the front line of civilization, I too appeal to America.
Katika hotuba yake hiyo kwa bunge la Congress la Marekani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipuuzilia mbali maandamano dhidi yake na mashambulizi ya Israel ambapo maelfu ya watu wamepoteza maisha, huku akiwaita waandamanaji hao wapuuzi wasio na maana.
Give us the tools faster and we'll finish the job faster.
Bwana Netanyahu alimshukuru Rais Biden kwa msaada wake kwa Israel. Hata hivyo, waziri mkuu huyo wa Israel alirudia maneno ya waziri mkuu wa Uingereza Winston Churchill wakati akiomba msaada wa Marekani kwa ajili ya vifaa vya kijeshi ambavyo kwa sasa vinazuiliwa kutokana na wasiwasi juu ya uwezekano wa madhara kwa raia.
In World War II, as Britain fought on the front line of civilization, Winston Churchill appealed to America with these famous words: "Give us the tools and we'll finish the job."
Katika vita kuu ya pili ya dunia, wakati Uingereza ilipigana katika mstari wa mbele, Winston Churchill alitoa wito kwa Wamarekani kwa maneno haya na nukuu, "Tupe vifaa na tutamaliza kazi.
Today, as Israel fights on the front line of civilization, I too appeal to America.
Leo wakati Israeli inapigana ikiwa mstari wa mbele, mimi pia ninaiomba Marekani itupe zana haraka na tutamaliza kazi haraka.
Give us the tools faster and we'll finish the job faster.
Lakini katika kuzungumzia mustakabali, hakutaja suluhisho la mataifa hayo mawili ambalo utawala wa Rais Joe Biden umetaka. Mmoja wa Democratic waliosusia hotuba hiyo ni mbunge wa jimbo la Illinois Delia Ramirez, ambaye ameiambia BBC kwamba Netanyahu au Bibi kama anavyofahamika sana hajakaribishwa Marekani.
Bibi Netanyahu went to our joint session to continue to spew the same language he has continued to use on hypocrisy.
Bibi Netanyahu ambaye amekwenda kwenye kikao chetu cha bunge ameendelea kupenyeza lugha ile ile ya kuendeleza unafiki. Tumekuwa tukikubaliana naye kwa miezi 9.
We've been saying yes to him for 9 months.
Tumetuma msaada wa pesa zaidi, msaada wa silaha za kivita, mabomu, na bado mateka hawajarudi nyumbani.
Yes to more money, yes to transfer of arms, yes to bombs, and yet the hostages are not home.
Tuko karibu kushuhudia vita vya kikanda na karibu Wapalestina 40,000 wamepoteza maisha.
We are closer to a regional war, and almost 40,000 Palestinians have died.
Mhalifu wa kivita hapaswi kuwa katika kikao chetu cha pamoja. Kwa kweli nadhani anapaswa kuwa gerezani.
A war criminal shouldn't be in our joint session. Frankly, I think he should be in prison.
Benjamin Netanyahu amemshukuru Rais Joe Biden kwa kumuunga mkono, lakini pia alitoa shukrani za dhati kwa Rais Donald Trump kwa yote aliyofanya wakati alipokuwa rais.
I also want to thank President Trump for all the things he did for Israel, for recognizing Israel's sovereignty over the Golan Heights, confronting Iran's aggression, to recognizing Jerusalem as our capital and moving the American embassy there.
Pia nataka kumshukuru Rais Trump kwa mambo yote aliyoyafanya kwa Israeli kutokana na kutambua uhuru wa Israeli juu ya milima ya Golani ili kukabiliana na uchokozi wa Irani, kutambua Yerusalem kama mji mkuu wetu na kuhamisha ubalozi wa Marekani huko,
That's Jerusalem, our eternal capital, never to be divided again.
ambao ni mji mkuu wetu wa milele, kamwe usigawanyike tena.
Hotuba ya waziri mkuu huyo wa Israel kwa bunge la Congress imekuja miezi 9 baada ya mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza ambayo yameua zaidi ya watu 39,000. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas. Jeshi la Israel lilianzisha kampeni ya kuliangamiza kundi la Hamas kufuatia shambulio ambalo halikuwahi kutokea kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 mwaka jana, ambapo karibu watu 1200 waliuawa na wengine 251 walitekwa nyara.
Nam ni taarifa yake Skola Kisanga. Lakini Namala Joas Junior ukiwa Kakuraijo unasema vita vya Israel na Gaza vitamalizika endapo nchi moja itakapokubali kuwa chini ya nchi nyingine na kuketi meza moja wakamaliza tofauti zao. Tukisalia hapo hapo, msikilizaji, moja kwa moja katika gumzo tunaangazia kwa vipi maandamano ya kupinga hatua za Israel huko Gaza yatamshawishi waziri mkuu wa Israel kutotumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa Palestina. Nimezungumza na Boru Abdi na Muhando Mbuguni, ni wachambuzi wa siasa wote wakiwa nchini Marekani. Kwanza Muhando anaeleza tathmini yake kuhusu mapokezi ya Netanyahu katika bunge la Marekani.
Imekuwa sio jambo la kushangaza kwa Netanyahu kila anapohutubia kutofautiana na viongozi wa chama cha Democratic. Mara ya mwisho alipohutubia kipindi kile ambapo makamu wa rais alikuwa Joe Biden ambaye ni rais wa hivi sasa, naye pia hakuhudhuria hotuba ya Netanyahu kipindi kile. Siku ya leo makamu wa rais Kamala Harris hajahudhuria hotuba hiyo, na kwa upande mmoja inatokana na kutofautiana kwa kisera. Wametofautiana kutokana na namna ambavyo Israel Imekuwa ikiendesha vita dhidi ya Gaza wanapopigana na Hamas, lakini vilevile kwa baadhi ya wabunge kususia hotuba ama kuto kuhudhuria ni chaguo la kisiasa, kwa sababu wana wapiga kura ambao hawakuafikiana na namna ambavyo Israel imeendesha vita hiyo. Sasa hivi Marekani inakaribia uchaguzi ambao una ushindani mkubwa. Kwa hiyo kwa namna moja hawataki kujihusisha na namna yoyote, kana kwamba wanaonekana wanaisupport Israel katika hizi jitihada ama hii vita ambao wanapigana na Hamas.
Tunaye Boru Abdu pia. Kuna baadhi ya wabunge wa chama cha Democrats wamesusia kikao hicho kwa sababu ya yale yanayoendelea kule Gaza. Unadhani hilo limezima nguvu ya matokeo ya hotuba ya Bwana Netanyahu?
Hotuba hii ina fursa katika uhusiano huu kati ya mataifa haya mawili, lakini sasa hapa tunaye mtu ambaye anakabiliwa na mashtaka ya jinai, tunaye mtu ambaye hapa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai, mahakama ya kimataifa ya kimataifa yani ICJ na ICC yanaikashifu. Je, tunampa fursa katika baraza letu kubwa ambapo yeye aweze kuhutubia sio tu raia wa Marekani bali pia raia ya kimataifa? Kwa hiyo Bwana Netanyahu na nchi ya Marekani, hali hii itapokelewa vizuri, lakini sidhani pia hii itabomoa kabisa. Penginepo Kamala Harris atoke aseme kwamba sisi lazima kuwe na usitishwaji wa mapigano hadi pale ambapo kutakuwa na usitishwaji wa mapigano, sisi hatutatoa baadhi ya silaha ambazo tunazozisaidia na nchi ya Israel. Lakini kwa mtazamo wangu uhusiano huu utaendelea, lakini sidhani kama itakuwa thabiti kama ilivyokuwa awali.
Kwa mtazamo wako Bwana Muhando, unaonaje? Boru anasema hadhani kama uhusiano huu utakuwa thabiti kama awali.
Uhusiano huu kwa ujumla kama kati ya Israel na Marekani wamekuwa na uhusiano wa kihistoria pasipo kujalisha chama gani kiko madarakani, lakini kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba juu ya hapo bwana Rais Joe Biden binafsi amekuwa na uhusiano wake na Israel, pamoja na kwamba alikuwa ni rais wa kutoka chama cha Democratic, lakini amekuwa ni mshirika wa Israel kama mtu binafsi kwa miaka mingi tangu miaka ya 70 alipokuwa senator. Kwa hiyo bado atakapoingia kwa mathalan, atakaposhinda Kamala Harris kama rais ajaye, hali itakuwa tofauti kidogo, japokuwa shinikizo la kisiasa pamoja na historia bado itaendelea kuhifadhi uhusiano huu wa mataifa mawili, lakini yale mahusiano ya viongozi kati ya kiongozi na kiongozi yanachukua mkondo tofauti, kwa sababu Kamala Harris sio Joe Biden.
Awali tumeshuhudia uhusiano baridi kati ya mataifa hayo mawili hasa kuhusiana na hatua kali zinazochukuliwa kule Gaza. Je, hili ni suala ambalo linaonekana vipi baada ya kusikia hotuba ya Bwana Netanyahu?
Kumekuwa na tofauti kubwa sana kuto kuafikiana kati ya Waziri Mkuu Netanyahu pamoja na Rais Joe Biden. Baada ya hiyo hotuba ya leo, Netanyahu kwanza ni kweli amekuja kutafuta uungaji mkono zaidi katika jitihada zao za kupigana hii vita, kwa maana ya kwamba waendelee kupewa silaha, Marekani iendelee kusimama bega kwa bega katika vita hii, lakini vile vile ametumia fursa hii kujaribu kubadilisha upepo wa kisiasa, kwa sababu Israel imekuwa ikilaumiwa kwamba imefanya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu dhidi ya raia wa Palestina, na vyombo vya habari na pamoja na maeneo mbalimbali Israel imeonekana kwamba imekiuka haki za binadamu. Kwa hiyo ametumia fursa hii kubadilisha mtazamo na kujaribu kutengeneza picha au taswira tofauti ya Israel, na kuhutubia katika bunge la Marekani, basi inakuwa inapeleka sauti hiyo zaidi ya Marekani, kwa wapiga kura wa Marekani, lakini ulimwenguni kote.
Je, ni fursa ya Bwana Netanyahu kurejea Washington baada ya miezi kadhaa ya mivutano kuhusu mbinu yake kali ya kivita?
Maslahi yake ya kisiasa nafasi kubwa. Hii sidhani kama ni taarifa ambayo anataka kupeleka katika viongozi wa Marekani na wananchi wa Marekani. Marekani kama serikali na wananchi watazidi kuiunga mkono nchi ya Israel na sio serikali ya Israel wakati mwingi, manake wanahisi kwamba wao wana shughuli ya kilazima ya kihistoria ya kujaribu kuisaidia nchi hiyo. Lakini hii pia ni hotuba kwa raia wa nchi ya Israel kuwaelezea kwamba jamani, angalieni, ni mimi peke yake Benjamin Netanyahu ambaye anaweza kuhutubia baraza la Congress. Hivyo pia wale ambao wanajaribu kushindana na mimi katika siasa za kinyumbani, maanake anakabiliwa na mkutano chungu nzima, ukizingatia kwamba mahakamani kuna kesi ya ufisadi inayomkabili, ikizingatiwa kwamba yeye anahusisha wanachama wengi katika kujaribu kuendeleza serikali hii. Pale ambapo mwanashirika mmoja atakapojiondoa kutoka chama hicho, serikali yake ya Vyama vingi vinaweza kuanguka. Sidhani hii ni kwa raia wa Marekani, hii ni kwa raia wa Israel, lakini kwa mtazamo wangu ni fursa muhimu sana ya mahusiano kati ya nchi ya Israel na nchi ya Marekani.
Tunafahamu pia kwamba anatarajiwa kufanya vikao maalum na Rais Biden na makamu wake Kamala Harris, Donald Trump. Anataraji kupata nini kutoka katika mikutano hiyo, Bwana Muhando?
Na watakapokutana na Rais Biden kutakuwa na mazungumzo ama kumshawishi Bwana Netanyahu kukubaliana na mpango ambao uliwekwa na Marekani na kuidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kusitisha mapigano dhidi ya Hamas na kuhakikisha kwamba mateka waliochukuliwa na Hamas ambao baadhi yao ni Wamarekani wanaachiliwa, na kumekuwa hata na familia za watu ambao wametekwa na Hamas ambao wapo leo Capitol Hill na wamekuwa wakishinikiza serikali ya Biden pia. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni mojawapo ya ajenda.
Maandamano pia yameshuhudiwa huko Marekani, raia wa taifa hilo na hata raia wa kigeni wameandamana kupinga hatua za Israel huko Gaza. Unaona hili litamshawishi Netanyahu kutotumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia wa Palestina?
Sidhani kama litakuwa na ushawishi mkubwa sana kwa Bwana Netanyahu kubadilisha sera yake ya kivita katika hii vita inaendelea sasa hivi, kwa sababu ushawishi mkubwa wa sera ya kivita ya Israel inatokana zaidi, ukiachilia serikali ya Marekani, kwa sababu inawasaidia Israel pamoja na silaha na kama mshirika wake kule Mashariki ya Kati. Ushawishi mkubwa zaidi pia unatoka ndani ya Israel.
Boru, una mawazo ya tofauti?
Sidhani Bwana Netanyahu anaweza kushawishika kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wengi mno katika vyuo vikuu nchini Marekani wamekuwa wakiandamana katika baadhi ya vyuo vikuu. Yeye aweze kuwa na siku moja nyingine katika siasa, sidhani atashawishika ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kuzidi kusema sisi tutazidi kuishangilia, kuishabikia na kuweza kuipa nafasi kubwa sana kidiplomasia.
Nam ni Boru Abdi na Muhando Mbuguni. Hawa ni wachambuzi wa siasa wote wakiwa nchini Marekani, kama walivyoangazia hotuba ya waziri mkuu wa Israel katika bunge la Marekani.